Za watu waliokombolewa kwa damu yake. Kwa kama tumaini letu kuu ni kwenda mbinguni, yoyote tunayoyapitia kama changamoto, kama majaribu, yasitufanye tujione dhaifu, wakati tiketi ya kwenda mbinguni tumeshaikata. Nataka nikwambie, hata kama ulilala njaa jana, wewe unaandaliwa makao mbinguni. Hata kama huna nguo mpya kama kina fulani, mbingu inakusubiri wewe. Haimsubiri bosi fulani, haimsubiri Bakhresa, haimsubiri Mo, inamsubiri aliyekombolewa kwa damu ya Yesu. Hata kama huna hata baskeli, wewe mbingu imeweka utaratibu wa kuandaa utakaa wapi, utalala wapi, utapita njia gani, utavaa mavazi gani. Yaani mbingu inashughulika kuhakikisha ukifika kule usikohoe, wakati kitu hicho la rahisi hawezi kufanyiwa. Kwa wewe mtu wa muhimu sana ukijitambua, dunia isikuendeshe kama mkokoteni. Halo. Sasa niongee kidogo, kanisa ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Kumekuwa na tafsiri mbalimbali. Nataka nikwambie kanisa la Yesu duniani ni moja, ila makanisa yako mengi na yana majina yake na madhehebu yao na mifumo ya dini zao, lakini kanisa lililokombolewa na Yesu kwa damu moja ya Kristo Mwokozi ni moja tu duniani kote. Wenzetu wa Waebrania wanapozungumzia kanisa wana neno lao wanalotumia kutaja, lakini pia ukienda kwa Wayunani wana neno lao wanatumia kutaja. Najisikia niseme sana hapo, lakini kwa Kiyunani neno kanisa tunaita ekklesia. Ile neno ekklesia maana yake ni maneno mawili, neno ek na neno lesia. Ile neno ek maana yake the called ones, neno lesia maana yake out of. Kwa kusema ekklesia maana yake the called ones out of, maana yake walioitwa kutoka. Kwa hiyo ukisema hawa ni kanisa, unamaanisha hawa ni watu walioitwa kutoka. Waliitwa na nani? Waliitwa na Yesu kupitia Injili. Kutoka wapi? Kutoka gizani kwenda nuruni. Kama ambavyo Yesu alimtumia Musa kuliita kanisa la Misri litoke utumwani kwa Farao kwenye miungu na masanamu na uharibifu, akalisafirisha kupitia jangwa miaka 40, akalipeleka Kanaani. Bible inasema kwenye Zaburi, aliuhamisha mzabibu kutoka Misri akaenda kuupanda wapi? Kanaani. Maanake wewe umehamishwa. Kanisa ni watu waliohama kutoka gizani kwenda nuruni, waliosafirishwa kupitia silaha ya Injili kutoka Misri kwenda Kanaani. Kanisa lazima liwe limetoka hatua moja kwenda nyingine. Kwa hatutarajii kumuona mzinzi kanisani, kwa sababu kanisa ni mtu aliyesafiri kutoka kwenye uzinzi kuja kuwa mchungaji. Hatutegemei kumuona mlevi kanisani, kwa sababu kanisa ni mtu aliyetoka kwenye ulevi kuja kuimba kwaya. Hatutegemei kumuona mchawi kanisani, kwa sababu kanisa ni mtu aliyetoka gizani kwenda nuruni. Hauwezi kuwa kanisa kama hujatoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Watu sasa wanasema